Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Daktari Mussa, ninakuletea elimu uweze kuifahamu dawa ambayo yenye kupatia mvuto wa kupendwa na kuheshimika kila kona ya dunia utakayopita. Na dawa hii vile vile itakuvunjia maagano ya kishetani na maagano ya kichawi yanayokwamisha mafanikio yako. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Dr. Mussa nakuletea dawa. Dawa hii inafahamika kwa jina la Italigula. Italigula ni dawa inayotoka kanda ya Ziwa kule Mwanza. Dawa hii inatumiwa sana na Wasukuma, na dawa hii inatumiwa sana na Wanyamwezi wa Tabora, na dawa hii pia inatumiwa sana na Wanyantuzu, na pia inatumiwa sana na watu wa Kigoma. Ukichukua dawa hii ya Italigula kisha ukachukua na kizimba kinachofahamika kwa jina la Mkumbulwa, ukachanganya ukapata dawa ya aina moja katika Italigula, na kisha ukachukua kizimba kinachofahamika kwa jina la Mlahe, kizimba hiki ukachanganya katika dawa yako ya Italigula, kisha ukapata dawa ya aina moja. Hakika kazi ya Italigula, kazi yake ni kufungua kwa yule mtu ambaye amefungwa nyota yake asipate riziki, kwa yule mtu ambaye amefungiwa biashara yake isipate wateja, yani awe ni mtu mwenye kupata hasara na kufilisika, na kwa yule mtu ambaye amefungwa kizazi, na maanisha ni mwanamke asiwe na uwezo wa kushika ujauzito, asizae, na kwa yule mtu ambaye amefungiwa riziki zake asiwe mtu wa mafanikio, na yule mtu aliyefungiwa mizimu yake, yani amefungwa mizimu yake inayomsaidia katika kazi zake mbalimbali za kimaisha. Unachotakiwa kukifanya utakapokuwa na dawa hii ya Italigula ambaye umechanganya na kizimba cha tunda la mlahe na kizimba cha mkumbulwa, kwa yule mwanamke ambaye amefungwa kizazi asishike ujauzito katika maisha yake na asije kupata mtoto, yani amefungwa kizazi na watu wabaya na mashetani au na wachawi au na majini mahaba. Unachotakiwa kukifanya, dawa hii ya Italigula utachemsha wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama utatumia kunywa kwa manuizo ya kufungua kile kizazi chako ambacho kimefungwa. Kwa yule mwanaume ambaye tayari amefungwa kizazi chake, asiyo na uwezo wa kumzalisha mwanamke au asiyo na uwezo wa kumfanya mwanamke ashike ujauzito, amefungwa na watu wabaya, amefungwa na mashetani, chukua dawa hii ya Italigula wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama. Tumia dawa hii ya Italigula, chemsha, kunywa. Hakika utaenda kufungukiwa na mbegu zako zitakuwa na uwezo wa kuleta uzalishaji kwa mwanamke na kumtungisha mimba. Na pia kwa yule mtu ambaye amefungiwa biashara yake, amefungiwa riziki zake, mambo yake hayaendi, kila anachokifanya kinakuwepo hakifanikiwi, changanya dawa hii ya Italigula katika maji yako, piga deki katika biashara yako au mwaga mwaga pale, basi hakika wateja watakuwa ni wengi sana na biashara yako itafunguka. Na pia ukitumia dawa hii ya Italigula ukawa unachoma katika biashara yako, basi biashara yako kama ilifungwa basi itafunguka na wateja watakuwa ni wengi. Dawa ya Italigula ni dawa ambayo inafungua mizimu iliyofungwa, mizimu ya ubabani, ya umamani ambayo imefungwa ili usiwe mtu wa mafanikio na isikusaidie. Ukitumia dawa hii ya Italigula kutumia kukoga saa 8 ya usiku na vile vile ukawa unatumia kunywa, hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa idhini yake Allah, utafungukiwa mambo yako na ile mizimu itafunguka. Na dawa hii ya Italigula kwa yule mtu ambaye amelishwa uchawi, Unahitaji kuondosha ule uchawi ambao umelishwa. Unachotakiwa kukifanya, utachukua dawa yako hii ya Italigula, kisha utachukua na kitunguu swaumu utachanganya kwa pamoja, na pia utachanganya na ndimu, utakamulia pale katika dawa yako ya Italigula, chemsha, kunywa. Basi kama kuna uchawi upo ndani ya mwili wako utakuwa ni wenye kufa na wewe utafungukiwa mambo yako. Kama ulilishwa limbwata na mke au na mume, basi kutumia dawa hii ya Italigula inaenda kuua kila aina ya uchawi uliopo katika mwili wako. Dawa hii ya Italigula inaingia katika mizimu. Kwa yule mtu ambaye amefungiwa mizimu yake, amefungiwa maruhani wake wa kichwani ambaye huwa wanapanda na kumpatia maono, unahitaji kufungua yale maruhani yako. Chukua dawa hii ya Italigula, chukua na maji ya bahari kama utabahatika, au chukua na maji ya kisima, au chukua na maji ya kwenye mto. Kama utabahatika kupata maji ya bahari au kisima au ya mto, changanya dawa hii ya Italigula. Tumia kukoga kwa muda wa saa 8 ya usiku kwa manuizo ya kufungua mizimu yako ambayo imefungwa na kufungua milango yako ya kiroho. Na pia tumia tena wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama kwa ajili ya manuizo ya kufungua mizimu yako na majini yako. Basi hakika utakuwa ni mtu mwenye kufungukiwa mambo yako na mizimu yako itafunguka na majini yako yatafunguka ambayo yamefungwa. Na vile vile ukihitaji kufungua jicho la tatu, tumia dawa hii ya Italigula yenye kizimba cha tunda la mlahe na uchanganye na kizimba cha mkumbulwa, sawa eh? Changanya pamoja na asali, kisha tumia kuchemsha na kunywa kwa muda wa siku 7. Basi hakika utafungua milango yako ya kiroho na utafungua jicho lako la tatu na utakuwa ni mtu mwenye maono. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za kuvunja maagano ya kishetani na kuna dawa za kuondosha mizimu michafu ndani ya mwili wako, na kuna dawa za kuondosha mapepo mabaya katika mwili wako, na pia kuna dawa za kuvunja kila aina ya maagano ya kichawi na ya kishetani, na kuna dawa za mvuto wa biashara, kuna dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota. Na kama unahitaji kumiliki pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe ni mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji kumiliki pete ya majini iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali ili uweze kuwa mtu wa mafanikio. Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za viumbe, na maanisha majini na mahudam, umiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor.
Na je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uondokane na maisha ya dhiki na maisha ya ufukara ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite Kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Doctor Mussa.